Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Rose Sadi. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kunitendea ndani ya miaka 10. Nilikuwa navuta bangi na sigara
Miaka 10 ulikuwa unavuta bangi na sigara. Usilie, uwe na amani.
na kunywa pombe
Unavuta bangi miaka mingapi?
na sigara nikitoka miaka 10, nikitoka kazini napitia sehemu wanayouza bangi, nachukua nanunua bangi na sigara hata 5 hata 6, naenda nyumbani na
Unanunua hata 5 au 6
hata 6 zote navuta.
unavuta.
Jumanne siku zote nimeanza kuja kwenye madhabahu hii tangia mwaka 2017 ikiwa kule Mwenge. Nikiwa kule Mwenge, lakini miaka yote nakuja, lakini mbona Mungu anitendei? Siachi bangi wala bangi wala sigara siachi.
Unakuta bangi na kutesa.
Kwa nini naendelea kuvuta? Dadangu alikuwa anafanya biashara kule Kariakoo, akawa ananiambia mdogo wangu twende kwa waganga. Nikamwambia mimi sina imani na waganga, na imani na Mungu, lakini Mungu huyu nayemwamini kwa nini anitendei? Basi siku hiyo nikamwambia achana na waganga, nikamleta huko akakanyaga mafuta, akachukua maji na mafuta, akaenda kule kwenye biashara yake akamwaga.
Dadako
Katika kumwaga ananiambia mdogo wangu, sijawahi kuuza kama hivi leo nilivyouza.
anasema hajawahi kuuza kama alivyouza,
Kumbe siku zote nilikuwa naenda kwa waganga napoteza hela, ningekusikiliza wewe. Nikamwambia endelea hivyo hivyo utaona maajabu. Siku hiyo akaja hapa akaniambia lazima nikatoe fungu la 10. Akaja hapa akatoa fungu la 10. Anasema mdogo wangu huwezi kuamini, njiani nimeokota 120,000 nilivyotoka kutoa fungu la 10.
ameipata njiani.
Nikamwambia hizo ni hela zako ulizokuwa unapoteza kwa waganga. Endelea kwenda kanisani, Mungu atakutendea. Japokuwa mimi Mungu bado hajanitendea, lakini na imani atanitendea. Wiki ile iliyoisha, miaka yote nimekuja bado Mungu hajanitendea. Nikawa naendelea hivyo, sijakata tamaa. Nikasema bado siku Mungu atanitendea.
Aha.
Nikaja siku hiyo Jumanne ile iliyopita, nikaja hapa nikakuta ibada ishaisha, nilichelewa kuja, lakini ulikuwa unauza vitabu. Nikasema hivi, ngoja nichukue hiki kitabu, nguvu ya kuona.
Wakati naambia watu wanaotaka vitabu waje wachukue hapa.
Nikasema Mungu atanitendea, nguvu ya kuona, kabla ya kuona Mungu atanitendea. Na kweli siku hiyo nimetoka kazini, lakini nilichukua bangi na mume wangu naye anavuta bangi, wote tunavuta bangi.
Nani anavuta bangi? Wewe unavuta bangi, nani mwingine?
Mume wangu pia tunavuta wote, tunavuta wote, tunavuta wote bangi.
Mume wako, mnavuta wote.
Lakini mimi napenda kusoma neno la Mungu.
Ukaanza kusoma.
Ikawa nasoma, siku hiyo nimevuta bangi, Roho wa Mungu akashuka, akasema kuanzia leo nimeshika hivi vitabu. Nikamwambia mume wangu kuna kitu kimeingia ndani yangu sielewi. Akaniambia hebu ongea. Nikaanza kuongea, kuanzia leo sitovuta bangi. Nikamwambia kule napoendelea kuchukua bangi wananidai, sitaki tena kwenda. Kuanzia leo sitavuta bangi wala sitakunywa pombe wala sitavuta sigara. Akaniambia umepona, akanipaka mafuta.
Nani?
Nikamwambia mume wangu,
Akakupaka mafuta wewe?
nikamwambia na wewe utafunguliwa. Mimi nimeshafunguliwa, wote tumefunguliwa, hatuvuti bangi sasa hivi tuna wiki
Wote hamvuti sasa.
kila siku lazima tuvute bangi. Na
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Unajua Yesu ana watu wengi sana. Amini tu, hata kama kuna kitu kinakusumbua bado kitaisha. Mume wako yuko wapi? Yuko wapi mume wako? Hajakuja
amesimama kuja ibada ya pili.
ibada ya pili. Amefurahi naye.
Amefurahi sana. Bado naona hana imani na Mungu. Namwambia wewe kuwa na imani na Mungu.
Lakini bangi naye ameacha.
Ameacha. Na mimi pia nimeacha bangi na sigara.
Pigia. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigieni Yesu makofi. Dadako yuko wapi?
Dada yangu leo nilimwambia aje, akaniambia ameenda huko amewahi, lakini hizi siku mbili hajaja. Nikamwambia endelea kuja, akaniambia mbona biashara yangu naona inaanza kushuka. Nikamwambia kwa sababu umemwacha Mungu.
Achukue imani.
Yeah, kuwa na
Sema amen. Sasa nataka uelewe Mungu ameingia katika familia yako. Sawa? Nyosha mikono juu. Bwana Yesu, wewe ndiye ufutaye kiu, utupae maji yaliyo hai. Umesema yote aliye na maji, aliye na kiu na aje anywe maji, na maji tukaompa hayatabubujikia mauti, yatabubujikia uzima wa milele. Asante kwa ajili ya maji ya uzima ndani ya binti huyu na ndoa yake, umewaponya. Asante kuondolea bangi katika familia yao. In Jesus name. Amen. Nenda ukafanikiwe.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya binti.
Right now is our time to